Na clergy ambao wote wamefika na viongozi wale tuko na wao na Wakristo wote, mgeni wanatoana manini amani. Asante sana. Nina uka ndumite ni munene wakwa witagwa Professor Kithure Kindiki, Deputy President wa bũrũri wa Kenya, na andu manangethi nyingi muno sana nimwaciamukira. Presiding Bishop, niombe msamaha sana kwa sababu mimi ningetaka kuwa hapa mpaka tumalize ibada na tufanye yote yale imetuleta hapa, lakini mkubwa yangu Rais kiongozi wetu wa taifa ako pale Embu na napaswa kuwa pale na ameshafika, na ile protocol na sheria ya cabinet ni ingine ngumu zaidi. Mimi nimeshakosea, lakini nitaenda niombe msamaha, nielezee rais kiongozi wetu yale ambayo ilikuwa imenileta ya pia kujenga taifa na kufanya kazi pamoja na kanisa. Kwa hivyo, Presiding Bishop, wewe ni rafiki yangu, tulikuwa na wewe pale Meru, Igembe, ilikuwa Igembe South, na vile vile tumepatana mahali kwingi. Kwa hivyo utanisamehe na utanipea ruhusa niweze kuondoka ili niweze kukimbia pale. Naona masaa imefika, naweza kukuta rais akiongea na inaweza kuwa jambo ambalo sio sawasawa. Mimi niseme nimemsha kimbere mbaria na kimbere kana mbaria kigaraka ni echakanye mbere na Tharaka kitu kimwe kwa kwina ngorani alautiki kindu kimwe. Kwa hivyo mimi nasema kuna mambo ambayo tunapaswa tuangalie kwa makini kama watu wa eneo hili, pande ya Tharaka Nithi, ya Embu, ya Meru, pale Mwea, hata pale Isiolo, hata hapa Kitui. Si tunapakana Kitui na Mwingi hapa, si pale Thagisho ni Watharaka wako na Thagisho si ni Kitui County na si ni Watharaka wako pale. Kwa hivyo sisi ni watu moja jameni, tupendane, tushikane, na tuko na bahati kubwa sana ya kuwa rais wetu ametutunuku heshima kubwa kama jamii ya kona hii ya mlima, akatupatia nafasi kubwa katika Kenya. Ati kwa sasa tuko na naibu wa rais ambaye ni mmoja wetu. Hiyo ni heshima kubwa ile rais ametutunuku. Rais wa taifa asipofanya kitu ingine yoyote ile, hiyo imetosha. Hiyo peke yake imetosha. Jamii ambayo imesahaulika miaka nenda miaka rudi, kazi yetu imekuwa ni kusukuma wengine na tumewasukuma mpaka kimaendeleo miaka 63, lakini rais kiongozi wetu wa taifa William Samoei Ruto
Kwa kupitia kura yake na mapenzi ya Mungu akatupea nafasi kubwa katika taifa letu la Kenya. Mimi naomba tuendelee kushikilia rais wetu na tusije tukadanganywa na mtu yoyote au yule ambao anaweza kuwa anaweka chuki, na ndio maana tunasema kutoka Isiolo kwenda mahali inaitwa Njukiri, kufika Tonyere, kwenda Thoshi, kwenda mahali inaitwa pale ile Sagana na kuzunguka mpaka kona ya Masinga, hiyo kona yote ikuwe kitu moja, si ndio hiyo? Na kura ya hiyo kona yote ikifika next year iende kwa debe moja. Wale wengine wa Murang'a wanaweza kuwa wanapiga kelele, wapige kelele, wakae kwa opposition, wakwende ama namna gani?
Nimeangalia ile data, nimeona hapa kwetu Tharaka Nithi stima hakuna, barabara hakuna, maji hakuna. Nikiangalia pale Murang'a, maji iko, stima iko, barabara ziko, mambo yote iko. Wao wameshiba, wakishiba wapige kelele huko, wasituonyeshe tumbo yao. Ukikula ukishiba, funga shati yako, tumbo isionekane. Wachana na sisi, tukae ndani ya serikali ya William Ruto ili tuweze kupata manufaa kama ile mlipata wakati Kenyatta, Uhuru na Mwai Kibaki walikuwa marais, si ndio hiyo? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo tuendelee namna hiyo. Vile vile mimi nataka kuhakikishia Wakenya wote, serikali ya Mheshimiwa William Ruto imekaa chini, imepanga mipango kuhusu maneno yote juu kuna uwezekano ya kuwa na El Nino katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo serikali imekaa chini, tumepanga mipango. Mimi kama waziri wa special program najua tuko tayari kuhakikishia kwamba kama kuna watu ambao ama jamii itaathirika na El Nino, kukosa chakula na mambo yale yengine, serikali ya Mheshimiwa William Ruto iko tayari, iko chonjo, tumejipanga, tunahakikisha kwamba tutakuwa tayari. Kwa hivyo Wakenya wasikuwe na wasiwasi, na mimi kama waziri niko pale, nilikuwa naangalia maneno sawa sawa. Yale ingine ni kwamba tunaendelea kurekebisha maneno ya public service. Wale wote ambao wanafanya kazi na serikali and especially the human resource managers, tunawaambia lazima muwajibike na muweze kufanya mambo ambayo inalingana na katiba yetu kipengele ya 2033, which talks about the principles and values of public service. Na wale watapatikana na hatia, serikali itachukua hatua kali ya kuhakikisha kuna pesa yoyote ya Wakenya inapotea. Na siku ya Jumanne nitakuwa na hafla ya press conference. Yule ambaye amepatikana kwa njia ambayo iko sawa sawa, shauri yake, mkono ya serikali itakufikia, kwa sababu tuko na amri kubwa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Pesa hatuwezi kuwa tunaokota pesa ya Wakenya alafu tukienda kulipa wafanyikazi, kuna wengine hapo katikati ambao ni walaghai, those who are manipulating the payroll of the government of Kenya. We will do what is necessary as per the law to ensure no money is lost as far as payment of public service, salaries, allowances, and other emoluments are concerned. Baba Askofu, mimi naomba nifikishe hapo, niseme Profesa Kithure Kindiki amewasalimia sana, amewasalimia sana, amesema anawapenda zaidi na anataka kuona hii project ikiendelea vizuri ili iweze kuwa ya manufaa kwa watu wa Marimanti, kwa watu wa Tharaka. Na ndiyo maana yeye amejitoa akahakikisha kwamba ananituma na amenituma na shilingi milioni 2, 2 million Kenya shilling ya Profesa Kithure Kindiki, naibu wetu wa rais wa taifa letu la Kenya. Sasa kazi yangu ilikuwa kutumwa, na nikitumwa pia nisindikishe kidogo, si ndio? Na shilingi 200,000, 200,000. Riu niĩ kondumirwe na natumwa na shilingi ngiri magana mama mairi niguo guo. Ah, sorry, nasindikishana niĩ natumwa ri nani nauga njukume Deputy President wetu Professor Kithure Kindiki na ngiri magana mairi na.
Nake andumana milioni cigana igiri tauge imwe igiri igiri. Makofi, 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 makofi. Asante sana, nashukuru sana. Mimi mtaniruhusu jameni niweze kuondoka. Paul Mugambi naye no aturetera 100,000. Makofi. Nifikishe hapo niseme ni asante sana jameni. Mungu awalinde, Mungu awabariki. Kwa hivyo nasema asanteni sana kwa kunipea ruhusa.